Na hapa ndipo anapowapiga gepu. DiamondPlatnumz ana nyimbo ambazo zimetarget soko la nje tu. Ana nyimbo ambazo kwa mfano, ana nyimbo ambazo zimetarget soko la Marekani labda, umenelewa, nchi zile za Ulaya Ulaya. Ndio hizi Jeje, Jibebe, Kokoro, umeelewa?
Sawa sawa.
Ana nyimbo ambazo zimetarget soko kuanzia nchi za Ufaransa. Umeelewa? Kameruni, Cote d'Ivoire, Ufaransa kwenyewe na nchi hizi ambazo zinazungukwa zilitawaliwa na Mfaransa ambazo zinaongea Kifaransa. Nyimbo hizo ni kama vile Inama, Fally Ipupa, wa Koffi Olomide. Umeelewa? Innoss'B ile amefanya na Innoss'B pia. Hizi ni nyimbo ambazo zimetarget soko la nchi ambazo zinazungumza Kifaransa. Ana nyimbo zake Sikomi. Hizi ni nyimbo zake, umeelewa? Ni nyimbo zake zimetarget soko la Afrika Mashariki tu. Huwezi ukaisikia Sikomi ina bang Kameruni, huwezi ukaisikia Sikomi ina bang sio Sikomi itabengi Uswahilini mtaani, nenda Burundi, nenda Kongo, hizi nchi zinazozungumza Kifaransa. You understand? Sasa hapo ndipo watu wanaposhindwa kumuelewa. Anaweza katoa wimbo sisi tukauchukulia ovyo, lakini kule tayari unamtengenezea market. Umeelewa? Moja hapo ni hizi nyimbo unazokutajia, Jeje, sijui Jibebe, sijui ni nyimbo ambazo huku kwetu sisi tunazichukulia poa. Lakini kwa nchi ambazo zimetawaliwa na amini sio kutawaliwa, ila kwa nchi ambazo zinazungumza Kifaransa na nchi ambazo zinapenda nyimbo za kubengbeng, nchi za kula kula bata, wanapenda Jibebe. Kwani Wizkid amefanikiwa kwa nini? Wizkid kafanikiwa kwa kitu kama hicho. Usitegemee oya baby soko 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 soko. Nyimbo gani hiyo? Ni nyimbo gani? Hivi ni nyimbo gani hiyo? Soko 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 ni nyimbo gani?
Mara ni Mr. Pimbi bwana anatuacha hoi eh?
Lakini kati ya nyimbo ambazo zimepenya sana na zikaenda international ni Soko Soko.
Na zikaenda international.
Sasa ukitazama ile Soko Soko, ukitazama Jibebe, ukitazama hii unachezaje na zingine kibao ambazo wamezitoa, ndo mahadhi haya, ndo mahadhi yake.
Kwa ni mtu ambaye anapiga kwa kuangalia anataka nini, wapi na kwa wakati gani.
Na ndo maana alipiga ile ya Innoss'B, akaja akatoka Innoss'B akapiga ile na Fally Ipupa Inama
Na zote ndo zimefanya vizuri.
sana, akatoka hapo amemaliza na Koffi Olomide. Zimefanya sana vizuri kwenye ukanda huu ambao kwenye nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, Kameruni, Cote d'Ivoire, sijui wapi. Ni nyimbo ambazo zimempa nafasi kubwa sana, mileage kubwa sana. Ndio maana leo ukikaa hivi unasikia DiamondPlatnumz anafanya show Kameruni, uwanja wa taifa wa Kameruni, stadium, na unafurika, sio kwa miujiza mingine, ni kwa ngoma kama hizi.
Umefunika.
Sasa DiamondPlatnumz ni mtu ambaye amelisoma soko la dunia na anajua kila engo ya dunia inataka mziki wa namna gani. Ndio maana unamuona ameenda amefanya ngoma na kina Snoop Dogg Dogg, ametoka hapo ameenda kufanya na kina Busta Rhymes. Sasa ni ngumu sana kwa mashabiki wale ambao hawana jicho lile la tatu la kuangalia wapi Diamond anakolenga, kwa nini kaimba wimbo wa namna hii. Ni ngumu sana kuelewa.
Mwanazbiro nimelazimika kwenda kwenye akaunti na kwenye mtandao wa YouTube wa DiamondPlatnumz kulingana na hiki ambacho alikuwa anakizungumza pia hapa Mr. Pimbi. Of course nahitaji yeye mwenyewe atuambie hizi nyimbo ambazo ndo zimefanya vizuri, kwa sababu nilikuwa najaribu kumsikiliza alivyonitajia Fally Ipupa, nikaona mbona kama ndo miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi ya Koffi, mbona ndo kama ambazo zinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikaanza kuelewa kwa upande wangu kile ambacho alikuwa anakiongea. Hebu dushee na Wanazbiro ni kwenye hilo, nyimbo ambazo ni kubwa zaidi kwenye akaunti ya Diamond.
Nyimbo ambazo ni kubwa, kwanza imeanza ile ya Innoss'B ambayo kwa miaka miwili ina viewers milioni 173 kwa miaka miwili, milioni 173. Wimbo unaofuatia ni Diamond feat Fally Ipupa una milioni 101.
Wimbo unaofuatia ni huo amefanya na Koffi Olomide, una mwaka mmoja, una viewers milioni 94.
So it means nyimbo zote ambazo zinafanya vizuri ni zile ambazo zina target soko la
Na wimbo mwingine unaofuatia ni Diamond feat Mr Flavour, wimbo ule unaitwa Nana, ili target soko la Nigeria, Ghana na ikapenya.
wa Nigeria. Yeah, sure.
Wimbo unaofuatia amefanya na Omario yule wa Marekani, una viewers milioni 59.
Nimekuelewa.
Sasa
Nimekuelewa. Nadhani tuishie hapo Mwana Zubiri au nataka uendelee hata mbili tu.
hawa wako mtandaoni wanaona, yani mashabiki, uzuri wa jambo ni kwamba sasa hivi Watanzania wengi wako sana mitandaoni, wanaona kinachoendelea. Na hapa saizi mimi na wewe tunavyowapa hizi figa, na wao wanaingia wanaenda kuthibitisha anachokiongea Mr Pimbi ni kweli,
Yaani hawaongopewi kwa kifupi.
hawaongopewi. So mimi nadhani DiamondPlatnumz, sio nadhani, ana soko lake amelitarget, na very soon wataelewa kwa nini ametoa Unachezaje.
Kwa hiyo tunapokuja kusema Unachezaje ni wimbo mbaya, hatutakiwi kuongea, ni mradi tunaongea.
Hapana, wimbo wa Jeje na kukumbusha ndo wimbo kati ya watu ambao walipata fursa ya kufanya live show, if I'm not mistaken MTV live show aliifanyia nyumbani kwake. Ni wasanii wachache sana walipata hiyo fursa. DiamondPlatnumz.
Kaja kaipigia mpaka sokoni nakumbuka.
Wimbo wa Jeje amefanya live performance kipindi cha corona.
Mizabimbi unakumbuka eh?
Kuna wasanii wangapi wamekosa hiyo fursa? Sio Tanzania tu, hata pale pale Nigeria wasanii wangapi wamekosa hiyo fursa? So nadhani tuheshimu kile anachokifanya DiamondPlatnumz. Mara nyingi amekuwa na targeti zake. Isipokuwa mashabiki wengi tumezoea mihemko ya wale wasanii ambao wanatoa nyimbo za Kiswahili tu ambazo zina bang Uswahilini. Sio kitu kibaya, ni soko la mtu na ni matakwa ya mtu, ameamua yeye mwenyewe kuliteka soko la Kiswahili kama alivyofanya ndugu yetu Aslay aliteka soko la Kiswahili. Aliteka soko la Kiswahili. Sasa Simba jamani, yeye hataki kuteka soko la Kiswahili peke yake. Watanzania mashabiki mumuelewe mwenzenu. Anataka kuteka soko la dunia, aikamate West Africa, aikamate South Africa, aikamate Ulaya, aikamate Marekani. Ndio target yake. Sasa uwezo ukatarget West Africa, ukatarget South Africa, ukatarget Ulaya na Marekani, sili bado ukaimba mbona sikomi, sikomi. Hii sikomi inaishia East Africa wazee.
Haiwezi kuchomoka nje hapo. This time around nimejaribu kupita kwenye akaunti za mitandao ya kijamii, nimeona pia kuna kitu ambacho Diamond amekuja nacho cha Wasafi Bet. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo pia umevisikia, vimesumbua, vimeleta mambo mengi sana mitandaoni. Unaizungumziaje kwanza project kama ile?
Ni project kubwa sana. Mmoja ya watu ambao tunawasikia wanaingiza mitonyo mingi sana ni hao wenye makampuni ya kubeti. Ni watu ambao wanaingiza mitonyo mingi sana. So DiamondPlatnumz kwanza nimpongeze kwa sababu mind you that kuna watu wengi sana wanapata ajira kwa kupitia hii Wasafi Bet. Angalia wasanii wangapi wametumika kama influencer wa Wasafi Bet. Makomedian wangapi, wasanii wangapi wa Bongo Flava, waandishi wa habari wangapi wamepata fursa hii. Kwa hiyo hatupaswi kuchukia Watanzania, tunapaswa kujivunia hichi ambacho anakifanya DiamondPlatnumz kwa sababu kinaongeza idadi ya ajira. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimpongeze, ni jambo kubwa sana na tumuombee dua azidi kuinvest zaidi na zaidi na zaidi, lakini pia na wasanii wengine ambao wana uwezo wa kuinvest waendelee kuinvest ili kutoa ajira kwa Watanzania. Mwisho wa siku itakuwa ni taifa lisilolia njaa.
Bwana, kuna watu ambao wanasema hawezi kuanzisha hiyo kitu. Miongoni mwa watu ambao walikuja kuzungumza alikuwa ni Alikiba wakati anafanya exclusive interview nchini Kenya. Kwa upande wake alisema yeye dini yake hairuhusu kuanzisha Wasafi Bet ama kuanzisha bet. Sio Wasafi Bet by the way, ni betting company, kwa sababu alikuwa amemuuliza, alikuwa anahitaji ufahamu, je, tunaona mwenzako amekuja na kampuni ya kubeti, una lipi la kuzungumza? Tutegemee kuiona Kings Bet? Alikiba akwambia mimi dini yangu hairuhusu kuanzisha jambo kama hilo.
Unataka nikujibu vizuri? Au mashabiki niwashibishe jibu langu, niwape jibu ambalo litashiba. Dini yako ama dini hairuhusu kampuni za kubeti. Je, dini yako inakuruhusu kuwakusanya watu wanywe pombe, wengine waachike kwa ajili yako, wengine wajifunze pombe kwa ajili yako, wengine waende wakaibe hela kwa ajili ya kuja kufanya kuingia kwenye show yako? Hiyo sio dhambi? Hiyo ni dhambi ukifuata dini. Unapoenda Alikiba, nimesikia anatua, anapoenda kufanya tua show zake za mikoani, kuna watu wanaiba kwa ajili waende wakamuone Alikiba.
Mwangalie mtu wao wa ndoto zao, mtu wanaompenda.
Ya, anaiba. Kuna mtu anasaliti ndoa yake kwa sababu kuna mtu yuko nje kampa ofa ya kumpeleka kwenye show ya Alikiba, mume hawezi kumpeleka. Kuna watu ndo mahala ambapo wanakwenda kujifunzia pombe. Pale kuna watu wanakunywa pombe, wakitoka pale wanaenda kufanya ujinga. Inawezekana kama sio show yako, ule ujinga usingepatikana. Ile siku na dakika na saa asingekunywa pombe. Wewe ndo umekuwa kishawishi kikubwa cha yeye kunywa pombe. Wewe ndo umekuwa kishawishi kikubwa cha mwanamke ama mke kudanganya kwa mume wake, naenda kulala kwa mama yangu leo, mama yangu ana shida. Kumbe anatoroka kwa sababu huwezi kumpa ruhusa kwenda kuangalia show ya Alikiba. Anatoroka kwa mume wake kwa ajili ya kuja kwenye show ya Alikiba. Yote hayo nilikuorodheshea, yule ni Muislamu, hiyo ni dhambi,
Haziruhusiwi.
hairuhusiwi kidini. Kwa hiyo ili awe msafi, acha mziki, nenda kawe shehe, kawe ustazi, nenda kaswalishe, kawe imamu. End of the story.
Mwanazbidio ni Mr. Pimbi anaongea, utahisi wana ugomvi na Alikiba. Una ugomvi na Alikiba?
Nashindilia msumari kwa sababu alichokisema sio neno zuri. Kwani ukiulizwa kwa nini uanze kusema ni dhambi, kuna sababu? Kwa nini usiseme kwamba mimi siwezi kufanya hicho kitu au sina interest ya kufanya hicho kitu, then ni dhambi? Sio dhambi, unabaki unajua wewe.
So it means kwenye alivyojibu ndo kitu ambacho kimeleta tatizo.
Amejibu vibaya. Mimi ni moja ya watu ambao wanamshabikia sana Alikiba, lakini kuna sehemu huwa akifanya interview kama anateleza, anateleza, sio kama anateleza, anateleza sana. Dhambi ukiziangalia kwenye mziki zimejaa.
Na mziki wenyewe ni dhambi kwa namna ambacho nakiongea.
Mziki wenyewe kuufanya ni dhambi kwa dini ya Kiislamu, ni dhambi, kwa sababu kwenye show yako wanakuja watu wengi sana. Wengine wameacha ndoa zao, wengine wameacha kuwapa unyumba wamezao, wanakuja kukuona wewe, sio? Unaelewa? Wengine mume akishabaini alikuwa kwenye show ya Alikiba, ndoa imevunjika. Wewe ndo umekuwa sosi ya ndoa kuvunjika. Sosi ni nani? Wewe. Ni dhambi. Achana hiyo. Mbona hiyo uache? Tusiwe na nafsi zile za kuumia, nafsi za kumuona mwenzako anapiga hatua unaumia, unaanza kumtafutia dhambi. Tusitafutiane dhambi, kwa sababu tukitafutiana dhambi zimejaa. Sisi wasanii tuna dhambi, na hata ambao sio wasanii wana midhambi kibao wameijaza. Kwa hiyo tusitafutiane dhambi au kunyosheana dhambi. No, we don't need that. Kwani how many times Alikiba amefanya show ambazo zinadhaminiwa na kilevi?
Pazito.
Hey, makampuni yanayotengeneza kilevi yaliyodhamini show za Alikiba ziko ngapi? Ama show alizoenda kuzifanya ambazo zinadhaminiwa na kilevi? Mara ngapi tumesikia yuko kwenye show za Castle? Mara ngapi? How many times? Show za Fiesta zilikuwa zinadhaminiwa na Serengeti, zinadhaminiwa sijui na Safari, sijui na alikuwa hafanyi show. Kwa nini asiseme kile ni kilevi kimedhamini hii show, mimi ni Muislamu safi, siwezi kufanya hiyo show?
Akachana nacho.
Umeamua kuwa msafi, safika. Usiwe msafi tu kwa sababu mwenzako kafungua kampuni inaingiza mtonyo ndio ukasema eti mimi msafi siwezi kufanya hilo jambo.
Zuchu alipata udhamini wa Kirevi, akaenda kwenye management akaambia siwezi kudhaminiwa na Kirevi kile. So it means pia Alikiba baadhi ya show ambazo anazipiga kama anaamini kubeti Betting haihusiani na Mungu, inabidi aachane nazo.
Achane nazo ndio, lakini vitu ambavyo havihusiani na Mungu nashindilia pale pale. Viko vingi ambavyo anavifanya, mojawapo ni show ambazo zinaandaliwa na kampuni zinazotengeneza vilevi. Unawezaje kushiriki wewe Muislamu safi kwenye show ambazo zimeandaliwa na kampuni zinazotengeneza vilevi? Unaendaje kufanya show? Kuna watu wataanza kutumia kile kilevi kwa sababu Alikiba umeenda kushiriki show ya kile kilevi. Wanaamini wewe ni part of that kilevi.
Unapiga.
Wanaenda kunywa kwa sababu show hii ya Alikiba imedhaminiwa na Castle
Serengeti
Serengeti. Sasa kwa nini mtu asipige?
na kiingilio pale unaingia na bia moja
Moja, unaingia na bia moja. Kwa hiyo ukitaka kukwepa dhambi basi ujidhatiti kwelikweli kuikwepa dhambi. Usikwepe dhambi nusu nusu. Anachokifanya Alikiba ni dhambi, anachokifanya Diamond ni dhambi. Na kwa ulimwengu wa sasa na teknolojia ya sasa hivi tuliopo, ukisema hutaki dhambi, sijui ukaishi wapi. Yaani to be honest, hata wewe shabiki ulioko huko unaona ulimwengu tunaoishi sasa hivi na teknolojia tulionayo sasa hivi, ukisema huitaki dhambi, sijui ukaishi wapi. Hii sayari hii usiishi, hii ya dunia hii usiishi.
duhame.
Tafuta sayari nyingine ambayo haina chochote, haiishi kiumbe chochote, haiishi kitu chochote, uende ukaishi wewe peke yako, na tena usiishi na mtu mwingine, ukaishi wewe peke yako, na bado dhambi itakutafuna, itakutafuta ulipo. So mimi nadhani kila mtu abaki na msimamo wake. Ye kama hana msimamo wa kuanzisha betting, aseme tu mimi jamani sijisikii. So aseme dhambi, dhambi anazo nyingi anazifanya. Yes, kaoa juzi juzi. Kaoa na miaka 30. Within miaka 30 hii alikuwa amekaa tu, alikuwa hazini. Sasa alikuwa anazini. Sio dhambi. Sio dhambi. Alikiba ana karibu miaka 35.
Kwa hiyo hii miaka mingine yote ilikuwa ni balaa
Ilikuwa wapi? Alikuwa anafanyaje?
na ni mwanamuziki.
Yes, alikuwa hazini. Kuzini kwa dini yetu ya Kiislamu ni dhambi. Watoto wote wale watano amewapata nje ya dini. Anajua sheria ya dini. Sasa usichokono chokono mambo. Wakati
Bado natajia watoto wengi.
ana watano, kama sijakosea ni watano, sijui watano nje ya ndoa. Kachuma dhambi ile.
Mwanazvideo ni Mr. Pimbi anafunguka in and out, anatoa black and white, yani inakuwa ni beyond expectation. Ndugu yangu tukwaje tu ndugu yangu,
They call me genius.
they call you genius kwa sababu unatoa baadhi ya vitu ambavyo sometimes wengine hawezi kutoa.
Yeah. Actually ni fact ambazo hazipingiki. Nilichokisema, tukiacha utimu, tukiacha upenzi
By the way, umeniambia kwamba unamshabikia pia Alikiba. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo umeniambia.
kabisa, namshabikia na ni moja ya watu ambao napenda mziki wao sana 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 sana, kwa sababu moja ya watu ambao hawajafata mziki wa Kinigeria, wa South Africa, sijui wa kimziki gani, na bado hajateteleka, bado anaendelea kuimba vizuri ni Alikiba. Humuoni akifata miondoko ya Kinigeria wala ya wapi. Anaimba mziki wake wa Kiswahili, anastiki kwenye mziki wake, na ni moja ya wasanii ambao hawatoi nyimbo mara kwa mara. Anaweza akakaa mwaka akatoa nyimbo moja, nyimbo mbili na ikawa tishio. So ni moja ya wasanii ambao nawaheshimu sana, lakini anapoteleza haimaanishi tusimkosoe
Inabidi uhalisia uongelewe.
kabisa.
This time around, of course, nadhani umefunguka mambo mengi na Mwanazubina pia najua utakuwa umeelewa. Mr. Pimbi of course kwa nafasi yake ameongea mambo mazito sana brother. This time around inaona sasa hivi kumekuwa kuna kidogo changamoto kwenye tasnia ya mziki. Watu wanaongezeka kila inapoitwa leo. Watu wanaona kama kuna pesa sana kuliko na vile ambavyo ilikuwa inachukuliwa nyuma. Unahisi kwa nini this time around wasanii wanakuwa ni wengi kuliko ilivyokuwa miaka nyuma?
Kwanza mziki umekuwa ni biashara, ama tuseme sanaa kwa ujumla, hata michezo imekuwa ni biashara. Hapo awali mwamko wa wazazi ulikuwa uko chini sana. Na hii ilichangiwa kwa sababu Kipindi cha nyuma watanisamehe mashabiki na wasanii wa nyuma watanisamehe, lakini sijamaanisha kila aliyekuwa msanii alikuwa anavuta bangi. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ili uwe uonekane msanii basi unavuta bangi, umeelewa? Na ilikuwa inachukuliwa sanaa ni sawasawa na uhuni tu, yani na uhuni, na ni kwa sababu wahuni wengi ndio walikuwa wanajiingiza katika sanaa. Lakini mwamko umekuwa ni mkubwa. Watu wazazi sasa hivi wanaelewa kwamba mwanangu sasa hivi anaweza akasoma akamaliza chuo na akaachana na masuala ya kupeleka vyeti kwenda kutafuta ajira, akaishikilia sanaa na akafika mbali. Lakini inafahamika kwamba mwanangu anaweza asifike form 4, akawa na talent ya kucheza mpira, akacheza mpira, akawa Jonas Mkude, akawa Ibrahim Ajibu, na maisha akawa mazuri na akaweza kuihudumia familia yake vizuri tu. Kwa hiyo nadhani ni mwamko na elimu imekuwa ni kubwa, lakini pia wasanii ambao walikuja kuibadilisha industry kwa kupata mafanikio makubwa kwenye mziki na michezo ndio wamechangia sana wazazi kuwa na mwamko mkubwa sana. Mtu kama wacheza mpira kama wakina Amri Kiemba, wakina Saidi Maulidi, wakina Jonas Mkude, wakina Ibrahim Ajibu, wakina Steve Charles Kanumba, wakina DiamondPlatnumz, wameifanya sanaa vizuri na wameifanya kwa manufaa. Kwa hiyo imewaonyesha watu na imeonyesha wazazi ama jamii kwamba okay, kumbe sanaa inaweza kuwa ni kazi kama kazi zingine, na kumbe sanaa mtu anaweza kawa bilionea mkubwa sana kupitia sanaa, kitu ambacho awali ulikuwa ukiwa ni msanii unaonekana umekosa kazi za kufanya na huna kazi, basi unajitupa kwenye sanaa
Na by the way tunaona watu sasa hivi wanafungua biashara kupitia hii. Tumeona Jux amefungua brand yake ya The African Boy. Ilianza kawaida, lakini this time around tunaona sasa hivi ni biashara ambayo imeajiri watu wengine na msiki mwingine unaendelea.
kabisa. Tunamwona Harmonize na Konde Gang, ameajiri vijana, wapo wakina Ibra pale, wapo wakina Country Boy, wapo wakina Angela. Watu wamepata ajira, wale wote wana familia na wanazisaidia familia zao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa kuliunga mkono, na serikali nadhani inatakiwa kuja na sera ambayo itasaidia industry ya sanaa na michezo kukua kwa kasi.
Bwana Mwana Hasbido, nadhani maoni yote tayari unayo, story nzima kamili kwa kifupi tayari unayo. Nilikuwa naye Mr. Pimbi exclusively kabisa, ambaye ametupatia majira kama haya, kama ambavyo unaweza kuona pia hali ya hewa ilivyo kupitia video ambayo unaitazama. I'm so grateful my brother.
Thank you very much.
Bwana, by the way, hongera sana, unaongea mambo mengi sana. Mimi nitakutafuta pia kwa ajili ya exclusive nyingine ambapo tutakuwa tumeipokea.
Hamna noma.
Usisahau kusubscribe, kulike